Kweli Basaidi, nimekuona.
Habari yako?
Mzuri, za kwako?
Mie mzima tu, sijui wewe.
Salama tu, za nyumbani kwenu?
Hauko kote wazima.
Aha, niambie.
Nikwambia nini? Kama tulivyoongea asubuhi. Nimekuchoka maana. Yaani wewe kila siku ya Mungu simu, kila siku ya Mungu mtoto mtoto mtoto. Sasa nisikilize. Mguu huu ni watu kwa nyumbani kwangu na kuja kwako kuja kuchukua mwanangu. Nahitaji mwanangu ili nipumzike na hizi lawama za kila siku.
Hiko kitu hakiwezekani Basaidi. Mwanangu alelewi na mama kufikia. Mwanangu nalea mwenyewe. Kwanza mke wako hajakwenda leba, hajui uchungu wa kuzaa mtoto eh? Mtoto wangu alelewi na mama kufikia hata kwa siku moja. Yule mtoto namlea mwenyewe.
Hivyo eh?
Eh.
Nisikilize. Swala mke wangu kutozaa mtoto wewe halikuhusu. Kama ni pango yetu je, unajuaje? Sio nielewa? Lakini pia kaa ukijua huyo ni mwanangu. Leti kama ungekuwa wewe unajua kuhudumia, basi mimi usingenisumbua. Wewe si una mumeo, una bwana wako pale. Si una mdogo wako. Kwa mimi nataka nyinyi wote mimi niwalishe, si ndio? Eti kisa kuna mwanangu pale, kuna Saidi pale.
Hilo ni jukumu lako kutoa huduma kwa mtoto wako, kwa sababu sisi hatuwezi kukaa na njaa hata kwa siku moja. Kwa hiyo miaka yote hiyo kabla hujanioa wewe, mpaka tumezaa mtoto, mpaka tumeachana, ulikuwa unatulisha wewe? Si tulikuwa tunajilisha sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo ni jukumu la kwako wewe kwa sababu ya mtoto.
Sasa basi. Si mwanangu mimi?
Ndio.
Si mwanangu mimi? Nataka mwanangu nikalee.
Subutu, mwanangu haunchukui. Fanya vyovyote unavyojua, lakini mtoto wangu haunchukui. Unchukui hata kidogo.
Na hisi labda haunijui vizuri. Yule mwanangu usingeze mtaji kwamba nikuleeni nyinyi kwa sababu na mtoto wangu. Mimi tutabakia kuwa ni wazazi tu. Wewe ni mama Saidi, mimi ni baba Saidi. Masuala mengine unikome na ukome. Nina mke wangu na nampenda kuliko ninavyofikiria.
Basaidi, naomba nisikilize bwana, mimi na wewe kwanza wazazi. Na kama wazazi, mimi na wewe.
Wewe nisikilize.
Basaidi imefikia huko.
Naomba ukome. Tena ukome.
Vipi mwanangu, mechi ya jana kwako umeonaje?
Ah, Man U jao.
Ah, ile Man U jao kweli yani. Maana jana mkeke wetu katuchania yani.
Oh, utawaweza watoto wa England wewe.
Ah,
Lakini Arsenal naenda moto ujue.
wote si wale wale tu. Ila na Arsenal jao.
Arsenal naenda moto raundi hii wanataka lile kombe.
Aweza kachukua.
Waweza kachukua aje. Wale hatari wale. Kwa sababu
Ila tulia kwanza, shemu si ndio yule?
mwenye dada. Madida samani simama mo.
Ah, shemu, kata maneno itikia wito.
Mambo.
Unasemaje?
Sikiliza, mbona kwa mkali? Mimi namuhitaji mwanangu.
Leo ndo unajua eh? Miaka yote hii hukujua? Hujui mwanao kupo anakula nini, anavaa nini? Yaani leo unakuja eti miaka yote hiyo sijui nini. Hivi wewe unajitambua kweli?
Ah, mama, lakini ile ni damu yangu. Nakumbuka mimi ni babake. Sawa, umemlea miaka yote siku zote hizi. Lakini ile ni damu yangu, namuhitaji.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Hukuwahi kuwa na mtoto na mimi wala hatukuwahi kuzaa. Sawa eh? Nashangaa leo unaanza unamhitaji mwanangu, unahitaji niishi na mwanangu. Kwa misingi gani yani? Ha? Ha. Wewe nisikize kitu kimoja. Ukae mbali na maisha yangu, ukae mbali na maisha ya mwanangu. Sawa eh? Sitaki kuona katika maisha yangu. Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa?
Iwe mwanzo na mwisho. Wala hatujawahi kuwa na mahusiano yoyote. Naomba ukae mbali na maisha yangu, ukae mbali na mwanangu. Umenielewa? Shughuli ni mkubwa wewe.
Pole sana mwanangu, hao ndio wanawake jinsi walivyo. Kwa hiyo taratibu taratibu watajaribu kuelewa tu. Kwa hiyo twende tukatue kwanza chini tuyajenge kwanza mara moja. Si unajua?
Ah, haina noma, lakini hujui kwa sasa mimi maumivu nayopitia.
Ndio hivyo, twende kwanza tukayajenge mara moja.
Mbona nakupigia simu zangu siku hizi upokei? Wala meseji zangu hujibu. Yaani umemsahau mpaka mwanao.
We acha, we acha. Niko bize ila pia kuna jambo linanitatiza sana.
Yaani una mambo mengi mpaka unamsahau mwanao kweli? Damu yako unaisahau kabisa?
Ndo hivyo.
Mtangalo, mimi ni mzazi mwenzio. Kama kuna jambo ambalo halipo sawa, unaweza kuniambia. Si vyema kukaa kimya na kujaa na mawazo peke yako. Unaweza ukanishirikisha na mimi pia.
Ndo hivyo, usijali, nitakwambia tukipata muda. Hapa sio sehemu sahihi sana pa kuongelea haya. Kwa nikipata time nitaongea, usijali.
Habari yako Masaidi?
Alokuambia mimi na shida na salamu yako na? Hivi we mgumba, usiojua kuzaa, usiojua kubeba mimba, wewe sawa sawa na baba Saidi ambaye ni mwanaume unalala naye untoa mtoto ajui. Tena sina shida na hizo salamu zako.
Lakini dada, nimekusalimia tu, wewe yote ya nini?
Koma wewe, mimi na shida na salamu zako wewe.